Karibuni wageni wetu shule ya msingi Kawe.
Kwa jina naitwa Husna Nondo, ni mtendaji wa kata ya Kawe. Nichukue nafasi hii kuwashukuru kampuni ya mawasiliano na ujenzi kutoka China ambayo ofisi zake ziko hapa Kawe, kuona umuhimu japo wapo ndani ya kata ya Kawe wangeweza kutoa msaada ndani ya Tanzania sehemu yoyote, lakini wameona watuletee katika shule ya msingi Kawe A, ambayo shule ya msingi Kawe A ina watoto wenye mahitaji maalumu, watoto wenye ulemavu takriban 52. Kwa hiyo tumepokea vifaa mbalimbali, vifaa hivi maarufu kama vifaa tiba ambavyo watoto wa shule ya Kawe A wataweza kunufaika na vifaa hivi. Tumepokea baiskeli za miguu mitatu maarufu kama wheelchair, lakini pia tumepokea mashine ya kufulia, tumepokea friji na vifaa vingine ambavyo vifaa hivi vitaweza kutusaidia katika shule yetu na watoto wetu ambao ni wanufaika, lakini pia itawawezesha wanafunzi hawa kuwa katika mazingira rafiki zaidi wanapokuwa katika swala zima la kutafuta elimu, kwa maana kuwa elimu pia kitaaluma itapanda kutokana na watoto watakuwa wako katika mazingira tofauti tumewaboreshea kupitia hii kampuni ya China ya mawasiliano na ujenzi. Vifaa hivi wameniambia vinakaribia thamani yake milioni 10. Kwa hiyo si haba, tunawashukuru rafiki zetu kwa kuona na sisi tuna umuhimu wa kupata vifaa hivi, vifaa tiba ambavyo vitawawezesha watoto hawa kuishi katika mazingira rafiki wanapokuwa katika mazingira ya shule, lakini pia mazingira wanapokuwepo nyumbani.
Tunayo furaha leo kuwapokea wageni hawa ambao ni marafiki wa muda mrefu wa Tanzania, ni marafiki zetu kutoka China, kampuni ya mawasiliano na ujenzi ya Kichina inafahamika kama CCCC. Pekee wameamua kuja
Asante.
kufanya hisani yao kwa watoto wenye mahitaji maalum shule ya msingi Kawe.
Shukuru ndugu Cuthbert Mwangabo, mkuu wa shule ya msingi Kawe. Tunamshukuru ndugu Beatus Amri, afisa elimu wa kata.
Shule ya msingi Kawe ni miongoni mwa shule chache za manispaa ya Kinondoni zinazolea wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Bibi Husna Nondo, afisa wa kata ya Kawe.
Kipekee kabisa tunawalea, tunawahudumia wanafunzi wenye mtindio wa akili pamoja na usonji, ndio tunawahudumia hapa, lakini pia wanafunzi wengine wote wenye changamoto zozote zile ambao tunawaita wenye mahitaji maalum wapo hapa.
Tunamshukuru ndugu Potipoti Yusuf, msemaji wa CCM kata ya Kawe. Tunamshukuru ndugu Frank Mlonjela, afisa mahusiano ya jamii. Tunamshukuru ndugu Raya Nasor Amur, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Kawe.
Mbali na hao wa usonji na mtindo wa akili, lakini tunao wenye ulemavu wa viungo,
Tunamshukuru ndugu Jacqueline Kaogo, afisa maendeleo ya jamii wa Kawe.
wenye uoni hafifu, wenye usikivu hafifu, wote tunao hapa na tunawalea sawa na watoto wengine, lakini kwa kuwapa kipaumbele katika changamoto zao ili waweze kujifunza vizuri.
Tunamshukuru ndugu Daud Shadrack, mwenezi. Tunamshukuru ndugu Eric Sabato Maya katika kata ya Kawe. Pia tunamshukuru ndugu Hamis Rashid Chilemba, mwenyekiti wa mtaa wa Ukwamani.
Serikali inafanya vizuri sana katika kuwahudumia wanafunzi hawa, kuhakikisha wanapata elimu. Wale wanaofichwa majumbani huko tunashirikiana na serikali za mitaa kuhakikisha wanapatiwa, wanaletwa shuleni kuandikishwa na kupata elimu.
Tunaishukuru pia timu ya 27 ya medical team kutoka China iliyopo Tanzania.
Lakini kama tunavyofahamu kwamba serikali haiwezi kujitenga na sekta binafsi au wahisani.
Tunaishukuru pia kampuni ya CCCC, China Communication Construction Company.
Kwa wanapojitokeza wahisani kama hawa wanaotaka kuunga mkono jitihada za serikali, wanapewa kibali na serikali, wanafanya hiyo hisani yao inazingatiwa na mchango wao unathaminiwa sana katika ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla.
Pia mwisho tunawashukuru walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wote walioweza kuhudhuria shughuli yetu ya leo. Asanteni sana.
I'm the leader of the 27 branch Chinese medical team. So every 2 years, Chinese government send doctors here to train and teach and help and work with the doctor here for Muhimbili National Hospital and the other three hospitals. So this is a long-term project by Chinese government and the Tanzania government. So it's about 16 years. So every 2 years, Chinese government send us here, and we are the 27 branch team. So we rotate for every year, and we send different kind of major department doctors here. So now we have 11 members of doctors for We have surgeon, anesthesiologist, we have cardiac surgeon, we have cardiology, medicine doctors here. So many, we have more than 10 different kinds of doctors here. Work with different kind of department, those local doctors here, such as you must know GKCI. GKCI is the Cardiac Institute Hospital, and the MNH, Muhimbili National Hospital, and MOI. Now we there for several months. So we have worked here for 6 months, and we do a lot of work with local doctors, and we treat local patients here. We help them. And this is a free clinic for the schools and some citizens. So the citizens or patients here, they can receive the free treatment from our Chinese doctors for free. Because many of the citizens or patients, they can't go to the hospital, and we can give them some free services to give some medical advices and give some medical treatments for them. So this is a long term project between China and Tanzania government. We are very honored to come here for the program to work and treat with doctors and citizens. So thank you.